Na haki ya kukutana, kwa sababu kama unastopishwa kukutana, unasimamishwa kukutana, utaongea na nani? So, utakaa nyumbani, utaongea chumbani kwako peke yako. Sasa yale mabadiliko ya fikra ya kubadilisha maendeleo, mtapitisha vipi wakati huna ruksa kukutana na wenzako ili kubadilisha mawazo? Nataka nieleze kitu kimoja. Kwenye mfumo wowote kandamizi, haki ya kuongea ndio haki ya kwanza inaondolewa. Na haki, kwa nini hivyo? Kwa sababu msingi wa kuleta mabadilisho yoyote ni haki ya kuongea na haki ya kujumuika. Sasa ukitoa hizo haki, unabakia na mfumo ule ule uliokuta. Huwezi kubadilisha, huwezi kutafuta mjadala wa kuleta mfumo bora zaidi. Kwa hivyo tuelewane hiyo. Na mimi kwenye tangu nimeanza urais wa Tanganyika Law Society nimekutana na neno moja naulizwa sana, wanasema mnafanya wanaharakati, na naweza nikasema kwamba Kiswahili changu sio kizuri kama ningevyopenda kiwe. Kwa hivyo nikawa sielewi wanaharakati maana yake ni nini hasa. Nikawa nauliza uliza, bado sipati ufafanuzi wa wanaharakati. Nikaenda nika Google kutafuta maana ya wanaharakati kwa Kiingereza. Nikakuta kwamba wanaharakati kwa Kiingereza ina maana activism. To be active ndio maana ya wanaharakati. Sasa tujiulize, ilikuwaje kwenye nchi yetu mpaka neno ya kuwa mwanaharakati limekuwa dhambi? Ina maana kwamba kuna watu wanataka tusiwe active, tusiwe active, tuwe passive, kwa sababu opposite ya active ni passivity. Sasa tujiulize, passivity inamsaidia nani? Na ina hasara kwa kina nani? Kwa hivyo ninasema na ninasema tena, ninafurahi sana kuwa mwanaharakati. Ni mwanaharakati wa sheria, ni mwanaharakati wa haki, ni mwanaharakati kuhakikisha kwamba haki zitendeke nchi hii kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hivyo sina kabisa aibu ya kuitwa mwanaharakati, ni mwanaharakati wa sheria.